Kundi lolote la kijamii na sisi tukiwemo, ni kujitambua kwanza, ni kujitambua kwamba mimi ni nani. Ili ni wajibu wa kwanza wa kila kundi la mwanajamii, ajitambue mimi ni nani, kama maneno aliyosema Hasan al-Basri, innamal umamu al-akhlaqu ma baqiyat. Si jambo jingine, umma na jamii kuwa ipo ni pale silka na mwenendo wake unapoonekana. Fa inhum dhahabat akhlaquhum dhahabu, ikiwa wao watazembea zikaondoka silka na tabia zao, na wao watakuwa hawapo. Kwa hivyo sisi kama kundi la wanajamii wa Islam tunatakiwa tujue hiyo, zitakapoondoka silka tabia za Kiislamu, maana yake hatupo, hata kama tunaonekana. Kwa hivyo lazima tujue kwamba tujitambue sisi ni kina nani, wasifu wetu ni upi, tunatakiwa kuwa vipi. Ili ni jambo la muhimu sana ambalo anapaswa kulizingatia kila mmoja wetu, na hakikishe kwamba kwa kuchagua kuwa Muislamu unatakiwa uwe hivi hivi na hivi na hivi, kwa sababu Uislamu sio hiari yako, kama wanavyosema wanachuoni, man qala la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah, mwenye kusema la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah, hii ni sawa na kauli ya mkataba inayomtoa mtu nje ya Uislamu na kumuingiza ndani ya Uislamu. Ukishasema kauli hii, asbahta amama Allahi multaziman biadai kulli ma farada Allah, unalazimika mbele ya Mwenyezi Mungu kutekeleza kila aliloamrisha Mwenyezi Mungu, walbu'di amma naha Allah, na kujiweka mbali na kila alilokataza Mwenyezi Mungu. Sio hiari tena. Wala usije ukasoma Qur'ani aya inasema la ikraha fi din, ukasema hakuna ikraha fi dini, nikiamua kusali nitasali, nikiamua kufunga nitafunga, nikiamua sitaki kusali. Wewe utakuwa hujaelewa. La ikraha fi dini kabla hujawa Muislamu. La ikraha fi dini, ambaye si Muislamu akitaka kufunga na afunge, kama hataki basi. Lakini ukishakuwa Muislamu, jambo la Kiislamu tena sio khiari. Man qala la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah asbaha amama Allahi multazima, anakuwa mbele ya Mwenyezi Mungu analazimika kutekeleza kila amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hiyo itakuwa ni sehemu ya utambulisho wake, kama ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mahali pengine kasema hivi, wajahidu fillahi haqqa jihadihi, ninyi Waislamu, wajahidu fillahi, fanyeni bidii na jitihada. Maanake haya maisha ni mapambano. Wajahidu fillahi, sio wajahidu fi sabilillah, wajahidu fillahi, fanyeni bidii na jitihada katika kutekeleza maagizo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haqa jihadihi, jitihada hiyo iwe ya kweli. Maana yake sio jambo rahisi. Nyie mnaishi katika mseto, mnaishi katika mchanganyiko, na kila mmoja angelipenda watu waishi kama anavyoishi yeye, na kila mmoja ana namna yake ya kufanya kazi ya dawa. Tuna dhana potofu kwenye dhana ya dawa kwa kudhani wako watu maalum ambao wanaweza kufanya dawa kwa namna nzuri. Nitakupeni mfano mdogo sana wa dhana hiyo ya dawa, namna inavyoweza kufanya kazi. Siku moja tuliwahi kutembelea mikoa mbalimbali kuhimiza Waislamu juu ya hija. Darasa hii imekwenda mkoa mmoja mpaka akaona kama anakwenda motoni vile kwa kutohiji, lakini yeye alikuwa anachoma mishikaki. Akaweka azma katika moyo wake kwamba Bwana, katika kazi yangu ya mishikaki, mishikaki 30 kila siku, hii itakuwa mishikaki ya Mungu. Mishikaki ya Mungu maana yake nini kwake? Kwamba mishikaki hii pesa yake sitaitumia, nitaihifadhi ili nikatekeleze ibada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mishikaki hiyo akaita mishikaki ya Mungu. Mishikaki ile ile ya chelewa ile ya ufagio ule, mishikaki ile ya mtaani ile, mshikaki mmoja senti 50 au shilingi 100. Kwa hivyo kwa mishikaki 30 wanafunzi wa kidato cha pili itakuwa shilingi ngapi? 3,000. Kwa hivyo alijiwekea 3,000 kila siku anazihifadhi. Alizihifadhi zile fedha mpaka zikafika 300,000. Zikaanza kumtia tamaa. Hivi hapa sinaweza kufungua genge la pili hapa. Akifikia hivyo anasema, lakini nisema mishikaki ya Mungu hii, hapana, anajikaza. Zikaongezeka 400,000.
Lakini nikifungua genge la pili, mishikaki ya Mungu sinaweza kufanya mara mbili, kule 30 na huku 30. Roho ina sita. Akaondoka na zile pesa, akaenda paka kwenye bucha analonunua nyama kila siku. Akamwambia, shekhe wangu, naomba unisaidie kitu kimoja. Mimi nilipata darasa la hija likaniingia sana, nikajihisi ninayo makosa kutokuwa na bajeti katika mapato yangu kwa ajili ya kutekeleza amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nikajiwekea nitaweka mishikaki 30 kila siku katika mauzo yangu, sawa na shilingi 3000. Sasa zimefika nyingi, zinaanza kunipa shida. Naogopa nikiweka kwenye simu bado nitakuwa naziona. Naomba hizi fedha nikupe wewe ukae nazo na tuandikishiane, usinipe mpaka siku nitakakwambia nataka kwenda hija. Bwana akasita, mwisho wake akakubali, akazipokea zile. Akamwambia, hizo pesa bwana usizitumie, na mimi usinipe, hata nikikwambia nimefiwa na mzazi wangu usinipe mpaka nikwambie nataka kwenda hija. Alhamdulillah, yule akazipokea. Alipozipokea ile kijana akaondoka na kilo zake 2 za nyama. Yule bwana anauza ng'ombe watatu kila siku, hana mshikaki wa Mungu hata mmoja, wala hana kilo ya Mungu hata moja. Akabaki na deni kubwa sana. Anajiuliza, hivi mimi mzima? Huyu kijana ananunua kwangu kilo 2, ana mishikaki 30 kwa ajili ya Mungu. Mimi nauza ng'ombe watatu, hata kilo moja ya Mungu sina. Kwa hakika simtendei Mungu sawa sawa. Na nini mzuri, eh? Huyu kijana kafanya kazi ya dawa kubwa. Inawezekana DARSA TV alijafanya kazi hiyo. Naeleweka vizuri, eh? Kafanya kazi ya dawa kubwa kabisa na kamchoma mtu katika nafsi yake. Siku iliyo mwezi uliofuata ile kijana akapeleka 90,000. Sawa na shilingi ngapi kila siku? Wanafunzi wa kidato cha tatu mtafeli nyie kama hesabu hii tena. Akapeleka 90,000 sawa na 3,000 kila siku kwa muda wa siku 30. Akapeleka. Mwezi uliojao akapeleka. Kila alipopeleka ile bwana anapokea, akimaliza akichukua kilo zake 2 akiondoka, yule muuza mpaka wateja vipi? Ah bwana, sijisikii vizuri bwana, hata sijisikii vizuri. Kumbe maneno ya yule mchoma mishikaki yule. Akasema, bwana, kwa kweli Mungu hawezi kunielewa. Akaondoka yeye, akaenda kwenye taasisi za hija, akaenda kuuliza gharama, akaijua. Wakati huo akaambiwa, bwana, hapa ni milioni 14 na laki 5. Akalipa tiketi za watu wawili, milioni 14 na laki 5 kwa watu wawili. Dhamira yake ya kwake yeye na mchoma mishikaki. Mwezi uliokuja alipokuja akamwambia, bwana, imekuwa bahati kweli. Mwezi uliopita wakati unaniambia habari za zile hela, hapa ndani ofisini kwangu kulikuwa kuna mtu anakusikia. Ulipoondoka tukabaki mimi na yeye tunajadiliana. Eh bana, wewe anakuambia hela za mishikaki ya Mungu vipi? Nikamuhadithia hadithi yako. Yule bwana akapata uchungu sana. Kajitolea bwana, katulipia tiketi mimi na wewe. Wakati huo hija imebaki kama miezi 4 baadaye. Ile maana najua mimi nakusanya tu milioni 15 leo. Umenielewa vizuri eh? Lakini bwana kisha tulipia watu wawili. Sasa ninachokuomba, una pasipoti? Akamwambia mimi sina. Akamwambia kama huna mimi nitakusaidia. Nipe majina yako na nini na nini. Alhamdulillah, akampa majina yake kamili, sijui vitambulisho vyake na nini, kaenda akamfanyia pasipoti na nini. Hii ni sawa na jibu la maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, innamal a'malu binniyat. Hakika si jambo jingine, jambo la Muislamu litakamilisha kwa kuwa na nia thabiti katika nafsi yake. Niyatul mu'minu khairu min amali, nia ya muumini ni bora. Maana yake katika mahojiano yake akamwambia, sasa wewe milioni 15 utafikisha lini? Akamwambia bana, kama hazikufika Mungu mwenyewe anajua. Mimi naweka tu. Mimi naweka tu. Mungu kasema tujipange. Mimi ndio uwezo wangu huo, sina uwezo zaidi ya huo. Nikifa kabla ya hapo Mwenyezi Mungu anajua. Yale maneno kwa kauli hiyo ya Yule mchoma mishikaki akamunguza akamfikisha yule bwana kusema katika kwenda katika hatua hiyo. Alhamdulillah, hija iliyofuata wakaenda hija na mtu. Unaona tija ya mtu kuwa na azma njema na kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hebu hadithi hiyo iache, usije ukahamia kwa mchoma mishikaki, mapambano katika maisha ukayasahau.